Tumalizie dalili ya mwisho ya Qiyama. Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema dalili nyingine ya Qiyama, na hizi tunaelezana kusudi watu waweze kuzidi kufanya ibada, ya kwamba kweli Qiyama haqqun, as-saatu haqqun, Qiyama ni kweli chaja, na si kwamba chaja bali kimefika, kipo karibu. Ikiwa haya mambo Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alieleza kipindi hicho ya kwamba yatatokea, yakitokea fantadhiru saa, subirini Qiyama, kitakuwa kishafika. Na ndo haya tunashuhudia kwamba yote yashatokea hayo aliyozungumza Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Jambo lingine utaangalia wewe kama lishatokea au bado. Anasema taqarubu zaman, ni zama kuwa karibu. Taqarubu zaman, kwenye hadithi akasema la taqumu saa, hakitosimama Qiyama hata yataqaraba zaman, mpaka zama ziwe karibu. Karibu vipi? Ya kwamba mwaka utakuwa unaisha kama mwezi, na mwezi unaisha kama wiki vile, wiki nayo inaisha kama siku, siku inaisha tu kama lisali moja tu. Taqarubu zaman. Wewe ni shahidi katika hili ya kwamba hili ndio hizi zama zetu tunazoishi. Ni juzi tu tulikuwa na corona, juzi tu, kiasi kwamba unakumbuka matukio yote yaliyotokea zama zile. Wewe mwenyewe unakumbuka, sisi watu wazima unakumbuka kipindi hicho Ramadhan ikiisha, ile Eidul Fitri, ukishamaliza funga ushasherehekea Eid yako, unasubiria Eidul Adha, unakaa muda mrefu sana, unasema baki ya miezi mitatu tuipate Eidul Adha, miezi tatu. Basi mnaisubiria kwa hamu mpaka mwasahau asakusu Ramadhan, baadaye ndio inaingia Eidul Adha. Kila mmoja ana furaha, ni kama ilikuwa anaisubiria kwa muda mrefu sana. Lakini sasa hivi baada ya Ramadhan, Eidul Adha, Eidul Adha ishaisha, Ramadhan nyingine. Sasa hivi mwezi tu unaokuja baada huu mwaka ukishabadilika tu tuingia tena Ramadhan, na ni juzi tu tulikuwa Ramadhan nyingine. Taqarubu zaman, zama kuwa karibu. Wewe mwenyewe angalia, ulipokuwa mtoto wewe ulikuwa ukisikia mtu ana miaka 25, yani ulipokuwa mtoto miaka 25 unajua huu ni mtu mzima, ni mtu mkubwa sana. Angalia sasa hivi, angalia mtu wa miaka 25 yupoje. Jiangalie shule ulipokuwa class 8 wewe ulikuwaje wewe? Mtu mzima, mabarobaro. Wasichana nao walikuwa wasichana wakubwa class 8, wakubwa. Sasa hivi nenda ukaangalie wale wenye wako class 8 sasa hivi. Vitoto. Yaani ukiangalia wasema mimi nilipokuwa umri huu nilikuwa kama class 4 hivi. Yeye ndio yuko class 8. Nenda form 4 ukawaangalie wenye wanamalizia form 4, ukiangalia unaamini kama nilikuwa class 7 yani. Mtu yuko form 4 sasa hivi. Taqarubu zaman, yani miaka inaenda kama vile mwezi. Mwezi na angalia corona toka isha sasa hivi tuna miaka 5, lakini unakumbuka kila kitu. Kila kitu unakumbuka. Ramadhani wewe unaikumbuka vizuri tu, Ramadhani ya kwanza ulikula nini, Ramadhani ya pili kama ni ile tahajjud kumi la mwisho unakumbuka, mimi sikuamka kumi la kwanza, ile funga ya kwanza 21 sikuamka, ya pili nilitaka kuamka lakini nikaamka ni fajr. Yani unakumbuka kila kitu, ni kama jana tu. Taqarubu zaman, zama kukaribia. Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yasema, mukiliona hili basi mujue Qiyama kimekaribia.